Kupa ulicho nacho. Hebu sema amina. Na kitu hicho nimekuwa nikisema sana hapa kanisani juu ya kuvitumikia vile Mungu alivyotupa, kutumikia karama Mungu aliyokupa. Nimekuwa nikisema sana, lakini Bwana tena ameniambia tena nifundishe juu ya jambo hili. Hebu sema amina kanisa. Hebu sema amina tena. Hebu sema niko tayari kujifunza na kubadilika kwa jina la Yesu. Hebu sema Roho Mtakatifu nisaidie, nipe uelewa wa ndani. Nataka kuna kitu nibadilike nikisikiliza somo hili. Katika jina la Yesu nitapokea, amina. Na nataka leo niwe taratibu unielewe vizuri. Wapendwa, tunaposema talanta, nani anaielewa? Tunaposema talanta au tunaposema talanta, nani anaweza kusema akaielewa tunaposema talanta? Yaani unaielewaje talanta? Talanta ni nini? Ni karama. Asante. Mwingine? Mwingine talanta. Mwingine anasema kipaji. Mwingine tutapata maana nyingi, twende. Uwezo. Yaani kwamba yani talanta ni uwezo. Ability. Kwamba ni uwezo, potential, nguvu fulani. Okay. Sasa ninaomba nitaenda taratibu. Ni kweli mko sahihi. Hiyo mlioingia mumeenda kiroho. Lakini neno talanta limetokana na lugha ya asili ambayo waliitumia wengine. Tunaposema wengine kama Ugiriki au Waibrania walitumia talanta. Na nadhani nashindwa kuelewa vizuri kutoka kwenye lugha ile kuja kwetu. Tunapotaka kulipata neno talanta, naona lilikopa moja kwa moja likaja hadi kwetu. Kwa sasa inapofika kwetu sisi tunaweza tukasema ni fedha. Unasikia? Sisi baada ya talanta tunaweza tukaweka tukasema ni fedha. Mnanielewa vizuri? Yaani nataka tuelewe kwanza talanta, alafu tutakuja kiroho sasa. Sasa tunaposema talanta ni neno ambalo lilikuwa linatumika kwa kitu kizito na kitu cha thamani sana. Ni miongoni mwa fedha ambayo ilikuwa inatumika, talanta iliyokuwa na thamani sana. Kwa mfano, leo tungesema hela yenye thamani zaidi ni hela ngapi? Dola. Haya, tutoke kwenye dola tuje kwetu. Yaani kwamba mtu amekamata hela ukasema ana hela, tungesema ni hela ngapi? Yaani mtu ana hela mpaka unamwogopa. Unasema ana hela. Ni shilingi ngapi? Milioni, bilioni. Okay. Sasa bilioni ndiyo neno talanta. Twende tu taratibu, niende, Mungu anisaidie unielewe vizuri. Bilioni, na mmejibu sawa sawa. Yaani tunaposema talanta moja, talanta moja ni sawa na unapozungumzia bilioni. Yaani ilikuwa ni kitu cha thamani sana, ni fedha ya thamani sana yenye uzito sana ambayo walikuwa wanaitumia. Na ili ujue ninaposema imetumika Agano la Kale na Agano Jipya, hebu tuangalie kidogo, nitafafanua kidogo alafu tuweze kuelewa. Kibiblia katika Agano la Kale ilikuwa ni kipimo cha juu zaidi ya vyote. Kilitumika katika kupimia madini, dhahabu, fedha. Talanta moja ina uzito wa kilogramu 34.2. Talanta moja ilikuwa na uzito wa kilogramu 34 mpaka 35 hapo. Yaani talanta moja. Kwa nini nimeanzia huku? Nataka tutakapofika Agano Jipya, utakapoona tunafika kwamba aligawa talanta moja, mbili, tatu. Kuna watu anafikiri akiona mimi nina talanta moja anaona ni kama si chochote. Sasa nataka leo tujifunze kwamba tunaposema talanta ni kipimo ambacho talanta moja ilikuwa na uzito wake sawasawa Na uzito wa kilogramu 34 mpaka 35 ndo ilikuwa inaitwa talanta moja, na ilikuwa ni kipimo kimojawapo cha thamani sana, ambayo ukiwa nayo hiyo, yani hata shekeli ilikuwa haifati. Ni kipimo cha juu ambacho mtu akiwa nacho wanamuogopa, wanasema huyu mtu ana fedha. Sasa kwa sababu hiyo basi, neno hilo tunalisoma katika kitabu cha Kutoka 25:39. Anza kufungua hapo. Kutoka 25 mstari wa 39. Nimetoka huko ili tutembee vizuri, tuweze kujua tunaposema talanta tuna maana gani. Talanta ni fedha kabisa, ni fedha ambayo walikuwa wanaitumia na mpaka leo inatumika, ila itakuwa imepanda sana kwa sasa, haiwezi kawa tena kama ilivyokuwa. Kwa sasa imepanda sana. Kwa mfano, unani hapa amewahi tumia shilingi moja? Aliyewahi tumia, amezaliwa kipindi shilingi moja inatumika, nyosha mkono. Shilingi moja inatumika, nyosha mkono wako. Shilingi uliutumia. Jamani, mpo hapa watu mliotumia shilingi? Senti, aliyewahi kuwa na senti? Sumuni, shilingi 5 ndo wengi zaidi. Shilingi 10, shilingi 20 ile ya karatasi, nani ametumia? 20 ilikuwepo ya karatasi. Aliyetumia nani? Hata mimi nimeitumia ile ya karatasi, ilikuwa ya karatasi alafu iliandikwa 20. Aliyetumia sumni. Asante Mpemba, umetumia sumni, ndio. Sumni kalikuwa ni kanani, kalikuwa.